Tuko hapa viongozi wengi, tumeungana kutoka vyama vyote kwa sababu tumeamua hatutaki mambo ya kasumba ya vyama, na hatutaki ubabe wa kisiasa, na hatutaki madharau. Tunataka tuungane kwa sababu sisi wote ni wamoja kama Wakenya. Mimi nataka niwaulize viongozi wenzangu, ndugu zangu, kwa heshima kubwa, mimi ninaelewa ya kwamba wengi wetu tumedhulumiwa, tumefanyiwa maovu, mambo mengi yametendeka, lakini nawaomba kwa heshima ya kwamba tusiwakosee heshima wenzetu. Nataka tukubali ya kwamba kisasi inalipwa na Mungu, hailipwi na binadamu. Wale ambao wametufanyiwa dhulma tuwaombee, Mungu atajua vile mambo yatakavyokuwa. Mimi nawaomba kwa heshima. Najua viongozi wengi hapa wako na machungu kwa sababu wamenyang'anywa vyeo, wamenyang'anywa, dhulumiwa kwa njia mbalimbali, lakini nawaomba ndugu zangu, tuwe wavumilivu, tuvumilie na tumwachie Mungu mambo yote. Nataka tusikose heshima kwa rais, kwa family, kwa wale watu wengine wote. Mimi nataka niwaombe kwa heshima, tusiwakosee heshima, kwa sababu yale ambayo yamefanyika Kenya hii, Mungu wa mbinguni anajua, na Mungu ndio analipisha kisasi, sio binadamu. Nataka niwaombe muwe watulivu, tusameheane, tutafute njia ya kulete Wakenya wote pamoja. Tusiendeshe siasa yetu kwa chuki ama kwa matusi. Tuendeshe siasa yetu kwa kutafuta suluhu za changamoto tulizo nazo kama taifa, na tukitafuta vile Wakenya wote wanaweza kufanya kazi pamoja kwa manufaa ya kutafuta riziki ya kila mtu na kubadilisha nchi yetu iwe ni nchi ya kufaa Wakenya wote. Tumeelewana jameni, watu wa Msambweni?